Dynamo mjanja, mimi kwa hapo namkubali. Ah, Dynamo mjanja bwana.
Yeye anashambulia sana akiwa karibu na Diamond.
Hana msimamo, alafu pia ni mtu ajitambui. Na wewe unamjua?
Voice umjui? D Voice mimi namjua.
Ah, mimi simjui.
D Voice kwa lakini.
Kwema bro, mambo ndani.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Moja ya vitu ambavyo navipenda sana kutoka kwako, umekuwa ni miongoni mwa watu wa kwenye sanaa ambao mnazungumza ukweli. Yaani huogopi katika nyanja ipi, kwa wakati gani, lakini ukweli lazima uzungumze. Hiyo kazi ya kuzungumza hicho kitu, kuna kipindi ulishawahi kupata paka kesi na nini. Oge nafika time ambapo unafikiri kwamba sasa hichi inabidi nikipunguze.
Sijawahi. Sijawahi kufikiria hicho kitu. Na sijawahi kufikiria hicho kitu na sidhani kama itatokea siku nisizungumze ukweli. Ukweli lazima uwekwe wazi kwa wasanii wetu. Ili watu wajue sanaa ya Tanzania iko hivi. Tunapodanganya sana, watu wanajua sanaa inaingiza mapato makubwa sana. Watoto kufikia tu kuacha mashule kwenda kwenye sanaa, kumbe sanaa bado iko hivi. Watu wana fake life sana kwenye sanaa. Kwa kweli ndio maana sisi tunajitahidi kuzungumza na kusema ukweli.
Muziki wa Tanzania umefahamu kwa muda mrefu sana. Unavyoona ulikotoka na hapa tulipo hasa. Unauonaje sasa?
Na uona kama mnavyoona nyie, muziki umefikia hatua pazuri. Harmonize kajitahidi kuufikisha muziki pazuri.
Harmonize.
Harmonize kajitahidi kuufikisha muziki mahala pazuri.
Kwa nini Harmonize tu?
Ha? Oh, nafikiri nani aliyekufikisha muziki?
Kuna Alikiba, kuna Diamond.
Unajua wapo wengi ndio, lakini Harmonize kajitahidi pia kwa kiasi chake. Kwa sababu Harmonize ndio msanii wa kwanza kuimba nyimbo za Kiingereza na zikapigwa mitaani na zikaimbwa na watu mpaka watu sasa hivi wakaiga. Kwa watu walikuwa ukiimba nyimbo kwa Kiingereza kwa wanaogopa. Ha, anaimba nyimbo kwa Kizungu, anaimba nyimbo kwa Kizungu. Lakini Harmonize kaimba wimbo mzima wa Kiingereza mpaka watu mitaani wanaimba. Kwa hiyo ndio maana kwamba Harmonize muziki ikaufikisha mara pazuri.
Unasema kaufikisha pazuri lakini kashindwa kuendana na msanii wake Ibra. Sasa hivi Konde Gang haina msanii.
Kwa hiyo Harmonize si msanii.
Ni msanii.
Kwani Konde Gang ni nini?
Ni lebo ambayo inasimamia wasanii.
Ni lebo ambao ndani ya lebo kuna nani?
Kuna Harmonize na wasanii wenzake.
Sasa mbona unasema hamna msanii?
Yupo huyo Harmonize pekee.
Kwani unataka wawepo wangapi? Kwani huko photocopy kuna wasanii wangapi? Si na mke wake tu peke yake.
D Voice pia.
Ndio nani huyo?
D Voice msanii.
Kwa nini?
Anaimba singeli na muziki mingine tofauti tofauti.
Ah, sijawahi kusikia kama kuna msanii kama huyo. Amemsaini ni jana.
D Voice. Nakaribia sasa anaelekea mwaka wa pili sasa.
Sasa imekuwaje mbona asikiki na hajulikani? Hivi zamani hii photocopy wakichukua msanii wakimsaini inakuwa ni gumzo huko mtaani, kuna msanii mpya. Hivi imefikia hatua mpaka sasa hivi mwaka wa pili kuna msanii mimi sijui mpaka leo.
D Voice umjui?
Na wewe unamjua?
D Voice mimi namjua.
Ah, mimi simjui.
D Voice umjui?
Simjui, simjui.
Kabisa.
Ah, simjui.
Afanye nini ili basi afike unakotaka afike?
Simjui.
Mpaka ajulikane na watu kama nyinyi.
Haya, cha kufanya labda awe kama Uncle T au Noel ndio nitamjua. Apite katika mapigo hayo. Ah, ndio nitajua kuna msanii. Ah.
Umezungumza kuhusu Harmonize, tutarudi huko ulipopataja. Juzi ametoa wimbo Friend Zone, miongoni mwa nyimbo nzuri sana. Of course hata mwenyewe naupenda, lakini amemweka msanii wake wa zamani Ibra, na Ibra anaonekana kutokupushi. Imeibua maswali mengi, wanasema kwa msanii ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu amemtoa, anashindwa kupushi. Ina maana gani hasa kwa msanii mwenyewe Harmonize na Ibra wenyewe?
Kwani ngoma za Harmonize na za Ibra alikuwa anazipush ni Harmonize au ni Ibra?
Mwenye nyimbo na anapush sana.
Sasa subiri nikuulize swali. Ibra alikuwa yupo Konde Gang kupata msaada ili apushiwe afike mbali na watu wamjue. Na aliyekuwa akimpushi ni Harmonize. Ina maana Harmonize ndio mwenye kupushi mziki na wasanii. Ibra hana chochote cha kufanya, hata angefanya isingesaidia chochote kile. Ni mambo tu mnaibua nyinyi maswali hayo kichwani. Lakini hana uwezo. Kama yeye mwenyewe ameshindwa kupushi ngoma zake, atapushi ngoma za mtu mwingine? Ngoma yake ipi aliyopushi ikasikika? Labda ile aliyotoka ndio kidogo tu oya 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 oya. Bwana hivi oya oya hakuna cha oya oya.
Lakini kuna watu wanasema kwamba inaonekana kuna ubaya ambao upo katikati.
Hamna ubaya wote. Harmonize hana ubaya na mtu bwana. Kwa mtoto tuachane naye, mtoto kashaenda kukulia mkia huko photocopy basi. Tuachane naye kwa sababu sasa hivi ameshapotea, anafanya chaka tu chaka. Jana nimeona amepost ameenda kufanya gongo la Kigamboni si show. Sasa alivyokuwa Konde Gang alikuwa anaenda kufanya show za Kigamboni za kijinga kama hizo.
Labda
Hiyo ni chaka tu chaka hiyo. Hiyo ndio chaka tu chaka imeanza.
Diamond amemshika mkono sasa hivi.
Kamshika mkono kamshika mkia. Kamshika mkono kamshika mkia.
Sema sasa hivi yuko mikono salama. Ibra.
Bwana, mimi sitaki kumpa mtu kiki. Sitaki kumpa mtu kiki. Sema tu yani tusimwongelee mtu kwa sababu kupotea kashapotea. Kwa hiyo tunapoendelea kumzungumzia kama tunazidi kumpush.
Akiomba msamaha labda kwa wazazi wake, ile lebo na nini, kama familia Konde Gang.
Wa nini? Baada ya kufeli huku.
Kama wazazi, unajua mtoto akinyea mkono haukatwi.
Sasa akitaka kuomba msamaha azungumze ukweli mbele ya Watanzania kwamba jamani, nilipotoka nilikuwa nasema uongo, ni hivi na hivi, ukweli ni hivi. Hapo atasameheka.
Tamsamehe.
Sio kurudi tu umeshadanganya Watanzania huku alafu uje uombe msamaha kisirisiri. Alafu ushachafua, ushakunya, umekunya mishuzi yako huku. Hakuna.
Ila mwezi kulikubali. Nimeona pia Harmonize ame submit ngoma zake kadhaa kwenye tuzo za Grammy. Yeye Me Too, Furaha pia na ngoma zingine nyingi pia. Wasanii wa Tanzania ambao unaona wamesubmit kwenye nani nyimbo zao Grammy hasa. Msanii gani ambao unaona mwaka huu walau anaweza kaipeperusha Tanzania kidogo tukaona tuzo kubwa ikaja Tanzania?
Ni huyo huyo Harmonize. Hamna mwingine. Harmonize ndio msanii ambaye anaweza kuleta tuzo hapa nchini. Kama watu wakitenda haki, wakitenda haki. Hakuna zaidi ya Harmonize.
Una zaidi ya Harmonize.
Hamna zaidi ya Harmonize.
Grammy zikaja nyumbani. Nimeona pia Harmonize, Alikiba na Diamond wameachia ngoma kwa wakati mmoja. Huyu ameachia Friendzone, huyu ameachia Sela na huyu mwingine pia akaachia goma lake huko Sasampa. Ostaz, wewe unajua muziki kwa undani hasa. Msanii gani ambaye ametoa nyimbo ambayo ukisikiliza mwenyewe kabisa kwa jicho lako na sikio lako unaona hii ni nyimbo hii?
Kwa kweli ngoma sasa hivi sijasikiliza. Kwa kweli niseme tu kweli, sijasikiliza ngoma. Na hiyo ngoma hiyo iliyochukuliwa ngoma ya maneno ya
Kabisa.
sijasikia.
Kwani kuna mtu ameimba matusi mle ndani?
Sasa kama mtu ambaye ni mwanaume anajifanyia mtoto wa kike, anatoa maneno, anatoa msemo, unauchukua wewe kuupublish kwa wananchi. Jamani, kuna mwenzetu kafanya hivi na hivi. Wewe unategemea nini?
Sasa
Nitakaa nisikize wimbo kama huo kweli mimi? Sasa hivi taifa liko sehemu ambao tunatakiwa tulipe support taifa, tumpe support Mama Samia Suluhu Hassan. Tuunganishe wananchi wawe pamoja. Wewe huku taifa linateketea, taifa watu wananchi wengine wanataka kupotezwa kwamba kwa kutolewa katika imani ya kwamba nchi yetu ina amani, ina mshikamano, wanapotezwa kifikra ya kwamba tuandamane, tuandamane, tuandamane. Wewe kama msanii unaisaidia vipi taifa hili? Na wewe ni kioo cha jamii, maana wewe ni msanii, unajiita wewe ni msanii mkubwa. Unatakiwa ufanye kitu gani ili wananchi wajue Dynamo pia amesema hivi na hivi na hivi, ni kweli nchi yetu ina amani.
Aliwaambia wafanye kazi na Sasampa pia manake ni pesa.
Sasa yeye pale alitukana,
Alitukana tena.
alitukana.
Sababu watu wafanye kazi jamani.
Alafu akamaliziaje maneno yale? Wewe sema, wewe ulisikia. Fanyeni kazi, alafu akamalizia nini?
Kuna neno fulani hivi aliwaita.
Yale ni matusi, sio ushawishi. Mtu msanii mwenye ushawishi ni mtu yule ambaye atazungumza maneno tu yenye hekima na akafika mbali. Lakini ukimwona msanii anazungumza maneno fulani labda yanadhaniwa kuwa na hekima ama kushawishi watu wafanye kazi, lakini akaungana na matusi, basi ni maana msanii huyo jambo lake haliwezi kwenda viral mpaka aunganishe tusi au afanye kitu kituko cha ajabu ndio jambo lake litatrendi. Basi huyu msanii bado
Mario alitumia neno Sasampa kusema lolote.
nani?
Unapenda Sasampa alisema pia Mario kwenye wimbo wake wa dunia ule.
Mimi Mario simfuatilii. Simfuatilii Mario kwa sababu ni mtu ambaye hana msimamo.
Kivipi?
Mara kama hivyo tutasema mara kwa Harmonize, mara kwa Dynamo. Mimi mtu asiyekutezea.
Kabisa.
Serious.
Na nimeona ili kweli watu wameibua maneno sana kwenye mitandao baada ya juzi kuonekana kwenye video ya Diamond ya Sasampa akapost na picha. Watu wamemshambulia sana. Unahisi kwa nini Mario anashambulia sana akiwa karibu na Diamond?
Hana msimamo, alafu pia ni mtu ajitambui. Hana msimamo na hajitambui. Na haamini kipaji chake kama ndio yaani anahisi ni kama vile amefika hapo kwa bahati.
Sio kwa juhudi na hajiamini. Unajua msanii anayejiamini, msanii mimi namu appreciate sana bro. Kama Harmonize, Harmonize anajiamini na haogopi chochote. Yaani anajiamini hasa Harmonize anasema bwana mimi ndio Harmonize, anaogopi chochote kile.
Kuna ubaya Marioo akiwa karibu na Diamond. Ubaya gani ambao unauona kwake?
Hakuna ubaya wote, sema watu washaanza kudhania bwana huyu mtu bwana anapenda hiki, anapenda hiki, anapenda sasapa, mtu anapenda sasapa, sasapa, mtu anapenda sasapa bwana. Mtu kama anapenda sasapa mwamfuata, uenda kusasapapiwa huko. Uenda kusapapiwa. Sasa inatuuma wasanii kama tunawategemea uenda ukasapapiwa huko. Wanafikiri nini? Tunafurahia mtu akasapapiwe bwana. Yaani kama wewe mtu kijana mtanashati hivi ukasapapiwe, unaona sawa wewe? Au unaona sawa?
Haiwezekani.
Tukupeleke?
Haiwezekani.
Tukupeleke.
Katika
Sasa kama wewe hutaki, kwa nini unataka Marioo aende? Kama wewe hutaki kwenda, kwa nini unataka Marioo aende?
nataka amani. Wanataka amani Amani yani kimziki.
Akasapapiwe. Wewe amani uitaki?
Kusiwe na beef.
Amani anaweza kaleta Marioo? Amani anaweza kaleta Marioo?
Akuwa karibu.
Ah, subiri, mbona huyo Juma Jux haendi kwa Harmonize?
Jux.
Hapendi amani?
Hawana ukaribu.
Hapa acha hizo bana, acha hizo bana, acha hizo.
Watu wanasema kwamba Marioo yake karibu na Diamond basi international atatoboa mapema sana.
Acha hizo, acha hizo, acha hizo. Hakuna ajiamini yule, yule ndo ameshapotea yule.
Jux yule pale sasa.
Wakaitwa wale mtoto, wale tu wale mtoto basi, muziki aache. Wale mtoto.
Ile ule ukaribu ule hatakiwi yule.
Jux mwenyewe si sasa hivi hayupo, hatujui yuko wapi.
Msanii international yule Jux.
International. Au ameoa ki international.
Amepokelewa juzi. Amepokelewa juzi Nigeria kule ukweni kule.
Wapi? Nigeria. Kama mkwe, alienda kama mwanamuziki, alienda kama mkwe.
Kwa pia.
Asubiri, alienda kama mwanamuziki, alienda kama mkwe.
Alienda kifamilia lakini katika
Sasa kama kifamilia usiingize mambo ya kifamilia na mambo ya muziki bwana. Leo ukipokelewa kifamilia, umepokea kifamilia, hujapokea kama mwanamuziki international.
Lakini kuna tension kubwa ambayo anaicreate.
Attention ya nini bwana? Si ndio hiyo Dynamo kwa akitaka ya safi naye huko akapate pate mashow aonekane. Ah, Dynamo mjanja, mimi kwa hapo namkubali. Ah, Dynamo mjanja bwana. Akishaona sehemu kuna upepo anautumia. Yaani huyu jamaa kafyonza. Ule utamu wote alikuwa nao umebaki wa Dynamo. Yeye kaachwa kama tambara bovu.
Amesema Diamond Forever inarudi pia. Kipindi kile anaifanya ya kwanza nakumbuka kuna support yako ilikuwepo pia. Unaiona ikifanikiwa hii ya mwaka huu ambayo anaifanya?
Ni nini?
Diamond Forever.
Ya nini?
Kuna event ambayo anaifanya ambayo anajumuisha matukio yake, kuonesha sanaa yake na vitu vingine.
Ah, huo ni uongo. Hawezi kuweka matukio yule. Unajua matukio wewe? Yaani matukio yake yote alikuwa anayofanya.
Si mambo yake.
Matukio, matukio. Unajua matukio?
Sanaa yake.
Sanaa yake. Basi akatuonyeshe humu ndo mnaenda kuona sinema kufa mtu, labda asionyeshe ya ukuru kweli ile ya ukuru kweli. Akionyesha ile sinema yake yenyewe, ndo mtajua jamaa kwa ana matukio.
Diamond Forever inaenda kufunika mwaka huu.
Wapi?
Kweli.
Wapi?
Watu wanavyosema.
Isifuniki mimi mwenyewe ndio nimesikia kwako, sasa itafunika vipi? Kama mimi sijui kitu hicho kitu sikijui, kama kuna hicho kitu kinachokuja, nimekisikia kwako.
Miaka ya nyuma lakini kwa noma kipindi kile unakumbuka?
Sikumbuki.
Ile mpaka kina Wema Sepetu kagombana ukumbini na nini?
Sikumbuki.
Anapewa pesa anazikataa.
Ha, ilikuwa hivyo?
Alipewa pesa na Wema ile miaka ya nyuma huko.
Walifanya lini juzi? Miaka ya nyuma.
13 10 na ngapi pale?
Ah, ulikuwepo? Niambie bwana, ulikuwepo?
Ustazi mbona kama
Au usizue vitu ambavyo wewe umeambiwa mwenyewe.
vinaonekana.
Wapi?
Mimi mbona mtandaoni kabisa vipo na shuhudia mwenyewe.
Sasa mbona mimi sije kuviona? Mimi sije kuviona, ndio unanipa habari hapa ndio najua. Ah, kumbe kuna mambo hayo duniani bwana.
Sio hivyo mambo ya sanaa pia.
Ah, bwana tuendelee. Tuendelee na sanaa.
Mwaka huu pia kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi. Nataka tumalizie hili la mwisho. Nimeona juzi Harmonize alikuwa karibu na baadhi ya wadada pia ambao wengine watu wanasema kwamba Harmonize bwana, wanawake bwana ambao wanakuwa karibu nao sana pengine ndo wanasababisha labda kwenye muziki wake sometimes unakuwa na drop. Hivi kuna ukweli katika hilo?
Mtu kuwa karibu na wanawake na mwingine kuwa karibu na wanaume wanaojifanya wanawake, ni kipi bora? Mtihani huo.
Kama ni kikazi, kuna namna unaona ni sawa kwa mwanaume kwa sababu ni kazi.
Mtihani? Kwa Harmonize akiwa na wanawake karibu si kikazi.
Kama yule Sancho, yule Sanchoka si nani yule.
Ah, subiri, kuna Angoti, kuna Loeli.
Ustazi wewe umeshikilia sana.
Acha. Watu wanafaidi bwana.
Ustazi wewe umeshikilia sana.
Watu wanafaidi.
Umeshikilia sana kwa Ngoti kule.
Kuna Noeli kuna anaitwa sasa hivi wanamuita Diva, sasa hivi wamembadilisha jina wanamuita Diva. Mama mkwe kamuita Diva. Ah, we acha.
Mamkwe kamuita Diva.
Lakini Diamond ameoa. Zuchu ana ndoa yake.
Ameoa.
Ameoa yeye.
Vizuri. Kama ameoa vizuri, Mwenyezi Mungu amuongoze.
Ameoa, ndoa inakaribia mwaka sasa hivi.
Mungu awasimamie ndoa yao. Mungu asimamie ndoa yao.
Inshallah.
Lakini sasa huyu Diva naye sijui da, sija karibu ndoa. Diva. Diva. Da.
Ushauri wako ni mzito.